Barabara zimesalia dakika 3 hivi kuweza kutimu saa 10 alasiri. Karibu kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama KTN. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Meresha Owiti. Tuanze kule katika lango la Hell's Gate. Wakazi wa jamii ya Maasai wanaoishi eneo la Olkaria wamezozana na shirika la huduma za wanyamapori KWS kufuatia mpango wa kuwazuia kutoa huduma za uongozaji watalii kwa wageni wanaotembelea mbuga ya kitaifa ya Hell's Gate. Jamii hiyo inadai kuwa KWS imevunja makubaliano waliokuwa wamefanya kuhusu kutoa huduma za utalii katika mandhari ya korongo ya bustani hiyo ambayo hutembelewa na watalii wengi. Kiongozi wa jamii hiyo Jackson Sancho amesema hatua hiyo ni ya dhuluma kwa wakazi wa eneo hilo ambao wanategemea huduma hizo kama chanzo kikuu cha kipato. Sancho amesema asilimia 90 ya eneo la korongo hilo liko kwenye ardhi ya jamii hiyo, akisisitiza kuwa uongozi wa watalii ndio faida kuu wanayopata. Ameongeza kuwa KWS imepuuza wakazi wa eneo hilo na badala yake kushirikiana na waongozaji binafsi.
We have had discussions at the DCC office. We have had meetings here at the Park Warden office, and we agreed on workable terms. But every time we agree, we get shortchanged.
Tunaomba rais, tunasimama na wewe kila wakati, na sisi ni watu wa two term, lakini wale watu umewaweka ndani wa kushikilia kwa hii kasi, hawa wanafanya biashara na wale wako ndani wanakuharibia kura, hata wananchi wa kushukia. Tunaomba Mheshimiwa Rais na CS wetu Madamiano, leo tunataka hii ibainike na guides wetu wapate kufanya kazi kulingana na venye inafaa.
KWS wametuchukia na tunaomba serikali kama wanatusikia, mwenye anawezana na hao watu wa KWS watoe msisi yote yenye iko hapa ndani, wang'oe na wabadilishe mkubwa mpaka mdogo, na tuletewe wengine wapya.